Leo nataka niendelee na utaratibu wa kujibu maswali kama ilivyo kawaida yangu, na leo najibu swali la mtu mmoja huyo hapo ambaye ameuliza kwamba kuhusiana na hizo non linear. Kumbuka somo la resistor tulikuwa nimeshalimaliza, lakini kiukweli nikawa nimesahau kuhusiana na hizo non linear resistor, nikawa nimezisahau. Huyo kijana ndo swali lake hiyo hapo, anaitwa kijana mwepesi. Kwa hiyo tena kujibu hiyo. So non linear resistor kama nilivyosema, zenyewe zimegawanyika katika sehemu nne. Katika sehemu nne. Sehemu ya kwanza inaitwa thermistor, sehemu ya pili inaitwa varistor resistor, na sehemu ya tatu inaitwa photoresistor, sehemu ya nne inaitwa SMD, na nitaanza kuzifafanua. Ile ya kwanza ambayo nimesema thermistor resistor ni zile resistor ambazo zina limit the flow of electric current kulingana na nini? Na temperature. Ndio maana inaitwa thermistor resistor. Yaani joto linapokuwa linazidi kuwa kubwa na lenyewe basi ina limit ile kutembea kwa voltage kulingana na ile joto. Mengine inaweza ikazuia kabisa joto, inaweza kazuia kitu kisifanye kazi kwa sababu tu labda hicho kitu kimepata joto kubwa. Hizo ndo thermistor. So sehemu ya pili ni hiyo photoresistor. Hiyo photoresistor yenyewe the flow of electric current ama the flow of charge yenyewe inakuwa ina limit na light ama wengine wanasema mwanga. Labda mwanga unapokuwa umezidi na yenyewe basi ndio ufanyaji kazi wake ndio unakuwa hivyo. Hizo unaweza kuzipata labda sehemu kama kwenye kamera, ya vitu kama hivyo, yenyewe ina limit the flow of electric current kulingana kutokana na nini? Na mwanga, inaitwa photoresistor. Alafu ya tatu ni varistor. Varistor resistor yenyewe ina limit the flow of electric charge kwa kulinda kitu. Yenyewe ina act kama nini, protector, yaani inalinda circuit fulani ama inalinda kifaa fulani, kwamba pale voltage zinapokuwa zinazidi basi yenyewe inafanyaje, inapunguza ama inakuwa inaongeza yenyewe. Hiyo ndio inaitwa hiyo varistor resistor. Na kwenye picha hapo ukiangalia hiyo varistor resistor, ukiangalia inafanana kama nani, capacitor, lakini kuna utofauti kati ya hizo varistor resistor na capacitor ambazo labda utakuwa unazifahamu. So next time nitakuja kukuelekeza utofauti wa hizo varistor resistor hizo na capacitor. No, na sehemu ya nne ama sehemu hiyo ya mwisho ni SMD ambayo anasema surface mount. Hizo resistor ni za kawaida, ambazo zipo sana sana, zipo kwenye circuit nyingi sana za siku hizi. Hiyo inafahamika, nadhani kama sina haja kuielezea sana. So hivyo kama una swali unataka kuuliza, hivyo twende sawa.